Anayevuliwa nguo anatakiwa kuchutama, la hasha, ni ufinyu wa mawazo yao tu. Kumbe unaweza ukavuliwa nguo ukatimwa mbio na ukaenda kujistiri mbele ya safari. Ikiwa umegundua au umehisi kuna jambo umefichwa, tambua hiyo sio siri tena. Badilika.
Sawa, nitajaribu.
Kwa hiyo unajikuta na misimamo zaidi ya gaidi wa Al-Shabaab, si ndio? Sasa utaongea ukweli au nikumalize?
Mbona nimeshakwambia tangu muda mrefu. Hakuna ninachokijua mimi. Sijui chochote.
Gaden, kupiga au kuua sio solution. Utapiga na kuua watu wangapi? Lakini pia unaweza ukaua halafu ukweli usiupate. Lakini pia unaweza ukaupata na usifanye chochote.
Wewe ni nani? Na unaongea hivyo kama nani?
Naitwa Jobo. Naongea hivi kama mtu ambaye takiwa nikupatie siri uliotafuta kwa muda mrefu.
Jobo, umetokea wapi?
Nifuate. Mlizaliwa wawili tu kwenye familia yenu, wewe pamoja na mdogo wako. Lakini wewe na mdogo wako hamjapishana sana, kama si miezi 7 basi ni mwaka mmoja. Wazazi wenu waligawana watoto, Mama yako alimpenda sana mdogo wako, na wewe ulikuwa ni kipenzi cha baba yako, na hata kifo cha baba yako, mama pamoja na mdogo wako wanahusika sana. Lakini sababu hiyo isiwe sababu ya kukufanya wewe kujivesha moyo wa kikatili, moyo wa unyama, moyo usiofaa wala kustahili katika jamii. Ukiona inafaa, endelea, lakini ikikubidi, acha.
Yaani mwanangu, kile kitambaa ulichoninunulia ni kizuri. Alafu akijaingia hapa mjini nitapendeza.
Mama bwana, na ndio maana nikasema nimejipanga mama. Yaani nataka kila mtu atakaye kuona kwenye ile harusi yangu asemage huyu ndio mama yake Michael.
Gaden. Karibu mwanangu. Na siku nyingi. Michael. Huyu ndio kaka yako nilikuwa nakwambiaga huyu. Ona mnavyofanana hivi.
Karibu sana bro. Karibu sana.
Hey.
Kwa nini ulimuua baba yangu?
Lakini bro,
Shut up! You killed my daddy. I do it to your mom.